Askari sana. Huyu askari nimemwona kwa mitandao, na huyu askari anasema wakati unapotendea wengine, kaa ukijua utakuja kuretire, utakuja kufutwa kazi, utakuja kupatikana na scandal na utapelekwa jela, na hawa unatendea haya maovu utakuja kuwahitaji. Mimi nakupatia hii kama ushauri, nakupatia hii IG Koome, ukae ukijua hautaishi hapo milele, hautaishi ukikuwa IG milele. Kuna siku utaretire, kuna siku utakuja kufutwa kwa hiyo kazi, scandal itapatikana, kuna siku utakuja kupelekwa jela. Hawa maaskari, hawa Wakenya unawakanyaga kama gunia, hawa Wakenya unawakanyaga kama carpet yenye Ruto anakanyaga ya red. Tunakuambia iko siku utakuja kuhitaji Wakenya, utakuja kuhitaji hawa madaktari, utawahitaji. Mimi nasema hawa madaktari wetu ambayo wanatendewa unyama, ambayo wanateswa, ambayo wanapigwa, ambayo wanaumizwa, ambayo wamenyimwa mpaka mishahara yao, ambayo wanatukanwa kila majina, ambayo wanaambiwa wanapiga sijui nini. Wacha niwaambie, hii serikali hii ya Kenya kwisha, hii serikali ya udanganyifu daima milele, hii serikali ambaye tumepanga, hii serikali inaitwa my friend, hii serikali inaitwa tourist, hii serikali inaitwa mabases. Tunawaambia hivi, mmejaribu kuchezea madaktari wetu, tunasema sasa imefika, enough is enough. Na mimi chenye naweza shauri madaktari, musiache maandamano. Hii maandamano iendelee, hata viongozi waingilie ndani, kama vile niliona kiongozi Babu Owino aliingilia katika hii maandamano, na mimi nataka viongozi waingilie ndani. Baba Raila, wacha kunyamaza, wacha kunyamaza, we ni sauti ya Wakenya. Ongea kuhusu vile madaktari wanateswa, wanapigwa, wanaumizwa, wananyanyaswa, wanafanyiwa maovu. Hii ni mbaya sana. Na nyinyi maaskari wenye mnatumwa, mkae mkijua mtagonjeka, na hawa madaktari ndo mtataka wawatibu. Kila askari yeyote amehusika kupiga daktari. Hata ukiangalia maaskari, hawa madaktari wako na elimu ya juu, wako na madiploma, wako na madigrii, wamesoma hata kualiko nyinyi. Mnaenda kupiga wale wanawashinda na masomo. IG Koome, hata hawa madaktari wanaweza kupasua ubongo na warejeshe ubongo yako tena. Hauna aibu. Shame on of you. Unapoenda kutesa madaktari, unaenda kudikteti madaktari. Hii ni tabia mbaya sana, na tumesema sisi kama Wakenya, sisi kama wanajakaranda, we will never support this, na hatutataka kuona madaktari wetu wanatendewa maovu. Kwa majina naitwa Hart, mtetezi wa wanyonge, wa madaktari na wale wote wanaonyanyaswa. Asante.